Mungu ananielekeza, Mungu ananikemea, Mungu ananichapa, Mungu ananiadhibu, Mungu ananikasirikia, Mungu ananifurahia. Yote walikuwa wanaongozwa Israeli na Mungu kipindi chote, vitu vya kuiga. Sasa somo la leo ni kupotosha. Sema kupotosha. Ukipotosha utapotoshwa. Kupotoshwa ni nini? Ni kukiuka au kumiss target. Yaani ni kuwa tunanyooka kwenda, nilikuwa na ndo kuelekea hii mic, nikienda hivi nimepotoka, sijainyokea, si ndio? Maana yake ni kupoteza lengo, poteza lengo, kupotoshwa au kupotoka ni kumiss track, kumiss point, kumiss lengo. Lengo letu sisi huenda tufanye moja, mbili, tatu, tukapotoka. Maana yake tukaanza kufanya vingine ambavyo sio vyenyewe, tumepotoka. Yaani hujafikia lengo, hujaenda, yaani ni kutoka nje ya mstari, ni kutoka nje ya mstari. Ina translation nyingi, ni kumiss point, kupotoka. Wana wa Israeli wakapotoshwa na watoto wa Samueli, nabii mkubwa katika Israeli, nabii ambaye Mungu alimfahamu sana na kumjua na kujiapia kwa jina lake, nikikasirika hata kitokea Samueli, yaani mtu ambaye nilimrespect. Yeremia 15:1. Hebu soma hapo. Sijafundisha viapo vya Mungu, viko 24. Nikikasirika Samueli kamtaja Noa, kuna mahali pengine na pengine na pengine. Ezekiel 14:14. Hebu soma kwa kwanza Yeremia. Ehe, anasemaje huyu nabii?
Yeremia sura 15 mstari wa kwanza.
Ndio.
Ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hao.
Ndio. Ndio. Nasikia. Na Ezekiel 14:14, hebu soma hapo.
Ezekiel sura ya 14 mstari wa 14. Wajapokuwa watu hao watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, wamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa ajili ya haki yao, asema Bwana.
Ndio. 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 Na 20.
Wajapokuwa ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
Amen. Unasikia watu wa Mungu? Hebu Mungu ajiapie kwako, kama niishivyo, kama niishivyo, najivunia fulani. Si unaona sifa sana, najivunia fulani. Na wengine Mungu anajuta hii mbegu, na sikitika kwa nini imeharibika, maana nilizalisha vizuri. Mungu anasema nilizalisha vizuri hii mbegu, lakini nasikitika. Yaani Mungu anapokuzalisha duniani sio ushindwe, ushinde. Maana mbegu ya Mungu lazima ishinde, inamshinda shetani. Amen. Israeli ilikuwa inaongozwa na Mungu. Haya, kosa pia la Joshua, sema Joshua, yule ambaye Mungu alijivunia akasema, mteue Joshua aliyeona yote niliyoyafanya, uliokuwa na wewe yote anaona, mchague Joshua. Kosa la Joshua ni kuto kutengeneza mtu wa kutake over. Unapoishi wewe, jua kuna kufa, jua kuna kuondoka, utaondoka tu, it's a matter of time. Ya hao mjui, siku ikienda, saa zikienda, ila utakufa kabla ya wakati wako. Mungu amejishajiapia. Amen. Sikiliza, ukinisikiliza vizuri, anasema utafikisha siku zako, lakini ukikengeuka.
Hata nusu za miaka yenu hamtafika. Yaani Mungu aliplani uishi sana duniani. Kama utasikiliza, kama utatii na kufuata maagizo, Mungu amejiapia watu hao. Watoto wakaharibika wa Samueli. Haya, kuharibika, wote wanaharibika. Basi kwanza waliziacha njia za baba yake. Naambiaga watoto wangu, utajiri wenu msijipime na Dangote, msijipime na watajiri wa duniani. Nawafundisha watoto wako hiyo. Iko hiyo ni slogan, ni usemi upo. Watoto wako sio unaambia hivi, msije vya watu mtaharibika. Wasema cha mtu ni nini? Ni nini? Mbona msemi ni mali, ni nini? Ni perfume. Yaani maana yake ukiona ukiteme, kujua alichokipata alichojipata. Nilikuwa namfuatilia Dangote, kumbe babu yake, babu ya Dangote huyu sio baba yake, babu yake ndiye alikuwa tajiri. Naye alipata wapi? Watoto naambiaga, ukitaka wenu kupima utajiri, jipime na baba yako, maana mwingine hujua alivyoipata, alivyopata hujui. Jipime kwa baba yako, kama ni maskini panda kuliko pale. Kama alikuwa na struggle usiku na mchana hajafanikiwa, wewe pambana pale, fanya vile vile, sasa mzidi kwa maarifa na hekima. Mnanielewa? Tunashukuru watoto wetu. Mimi ofisi zangu zilikuwa nimeshafanya kazi sana, ilikuwa na vitanda, unakesha, unafanya kazi, unalala masaa machache tu. Nilikuwa nafanya kazi ya watu 15 au si 10. Mke wangu sio anafanya kazi ya watu wangapi? Wao wanaondoka. Unakesha fanya kazi. Pia watoto wangu wameniona na kesha kwenye kazi. Sasa nilipoacha nikafungua kampuni yangu, nikaanza kukesha kwenye kampuni yangu, naona sina hasara sasa. Na kesha watoto wanaona. Amen. Nimelala porini muda wa kutosha, watoto waone na wenyewe wa struggle pale sasa, wanipite, wasije cha mtu, cha mtu mavi manako kiteme, hujui kilivyopatikana. Sasa na hela benki, hela benki ni kama sadaka. Hiyo hela ina mambo mengi sana. Mwingine anaenda kuua kwamba wewe niingizie, naenda kuua. Kweli umeua, wewe nimekuingizia hela ya damu. Hata sadaka ndio maana tunaitakasa. Tunaitakasa. Hata ukinipa lazima niendee ukiwa mikononi mwako. Nitafundisha zaidi. Maana ni somo nilifundisha mwaka wa kwanza nimeingia kanisa hili. Nitaandaa, ngoja nipumzike kidogo tu, afu nitaandaa semina ya jinsi ya kufanikiwa na jinsi ya kutoka. Amen. Lazima tutoke kwa jina la Yesu. Matrilionia oye! Bwana asifiwe sana. Ile hela ya benki ukiipiga na laana na balaa. Ina mambo mengi sana, siwezi kusema. Haya, tunakuja kwenye kisa cha watoto wa Samueli. Wakaharibika, hawakufuata njia za baba yao nabii mkuu Samueli, wakataka faida, si tumesoma hapo? Wakataka rushwa, vitu vya ziada. Ndio maana sisi watumishi tulivyofundishwa, huwezi ukajua nina shida au sina, nina pesa au sina. Ndio maisha tunayoishi sisi, uso ni ule ule.
Na mtu wa Mungu uwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo.